Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni mtoto mkutano kwa nafasi zote ambazo tunaenda kimtandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake. Juma Lokole wanamshambulia mashabiki wa Zari, wanamwambia kwamba achana na Zari wetu, fuatilia maisha yenu, fuatilia maisha ya Esma akiwa na Konde Boy. Sio kila siku unakuwa unamzungumzia Zari wakati nyewe wenyewe mna matatizo mengi kwenye familia zenu, mna mambo mengi ya kuzungumziwa, lakini kwa sababu mnaamua kufichiana tu, lakini mna vitu vingi sana vya kuzungumzia. Juma Lokole yeye bana kaposti video ambayo ikimuonyesha Zari akiwa na bibi wake, mpenzi wake yule ambaye ni Shakibu, mpenzi wake ambaye kwa sasa ni official kabisa. Yeye akitaka kuzagamua ni muda wowote, yani ni mwendo wa kuzagamuana tu muda wowote. Shakibu akijisikia nataka niende kwa Zari anaenda. Kwa sasa hivi kama nilivyokuwa nasema kwamba Diamond hana nafasi tena kwa Zari, na ndio hivyo kabisa, kwa sababu ni sawa na kipindi kile ambacho Zari alikuwa na Diamond, lakini marehemu Ivan alikuwepo. Marehemu Ivan akawa anamuita Zari kwamba naomba uje usimamie miradi huku hivi na vile, lakini Zari akamwambia kwamba yes of course nitakuja, lakini endapo Diamond atanipigia simu moja, akinipigia simu moja kwamba ananihitaji, inabidi niache hiyo kazi niweze kwenda kwa Diamond kwa sababu ni mtu ambaye ananimiliki kwa sasa. Kwa Diamond pia ni hivyo hivyo, anaweza kumwambia kwamba anataka uje ulete watoto. Zari atamwambia kwamba nitakuja, lakini endapo Shakibu atasema kwamba niende na Uganda, basi inabidi niende. Kwa hiyo usinizuie kabisa. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti video ikimwonyesha Zari akiwa kwake pale, lakini pia akiwa na huyu mpenzi wake Shakibu, wakifurahia kweli kweli, wakiwa wanaenjoy wapenzi. Juma Lokole anakuambia kwamba hii ni isidingo, hakuna chochote hapa, hakuna mapenzi. Lakini watu wanamwambia kwamba Juma Lokole, tunajua ni wivu tu nakusumbua, unaumia sana kumuona Zari amemwacha bosi wako, kumuona Zari hana time tena na Diamond Platnumz, ndio maana mnasema kwamba ni isidingo. Lakini angekuwa Zari yupo na Diamond, ungekuwa unasifia kweli kweli, ungekuwa unasema Diamond kapata mwanamke. Lakini kwa sababu sasa hivi Zari ameamua kuwafungia vioo, ndio maana mnapata muhaho, mnapata wivu. Sasa Juma Lokole amepost hiyo video, mtu angalie kwanza afu tuone pia aliandika nini kwenye page yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti hiyo video kwenye page hii. Kama kuangalia, Juma Lokole akaja sema kwamba isidingo bado inaendelea ya Zari pamoja na mwanaume wake. Wasi kwamba kapo imekosa mwelekeo, utasema frame 10 kivule, yani hana mvuto wowote Zari na huyu mwanaume. Wana force tu wakizani watamkomoa Diamond, lakini Diamond hakomolewagi na vitu vidogo vidogo kama hivi. Wasa maskini wa Mungu, watu wengi wanaolewa kujifurahisha tu yani, lakini ukweli ni kwamba anakuwa hana furaha na huyo mwanaume wake. Yani kifupi ni kwamba Zari ni miongoni mwa watu ambao wanalazimisha furaha wakati ni ya mchongo. Wasema Zari naye anajua kucheza futui kwa kweli. Huyu dogo ndo anamwangusha Lamata jamani. Zari anajua mahusiano ya kufake. Huyu mwanaume si chaguo la Zari, hata tu kimuonekano, hata kisura. Yaani ukiangalia kabisa unamuona Zari hayupo kwa ajili ya huyu mwanaume. Basi kwamba ila Zari na Wema tungewapa nchi tu, maana wako vizuri sana kwenye swala la kulea. Nasema katika mahusiano ya Zari sijawahi kuyapenda ni haya. Bora hata King Bae walikuwa wanaendana kidogo, lakini huyu hapana kwa kweli. Wasema Juma, wewe wasema tu huu mwaka lazima tukuzike. Unaumia, unamuona Zari mwenzenu kapata mwanaume wake. Kila siku mnatafuta sababu tu ili aweze kuajibu. Shakibu kwa sasa ndo anayemiliki moyo wa Zari, na huyo bosi wako hana nafasi tena kwa Zari, mtasubiri sana. Wasema huyu bwana hana makazi yake yeye mwenyewe, nyumba yake hatujui iko wapi. Kang'ang'ania kwa Zari kwa sababu anajua Zari ana kila kitu. Kwa sababu kikubwa Shakibu ameolewa, amepata mahali pa kuishi. Papa akilipa kodi, yeye Shakibu anaenda kuishi. Zari anaenjoy na kibenteni wake, Diamond analipia kodi. Wasema Zari amechokesha huyu mtoto jamani. Yaani huyu mtoto naye pia anataka mseleleko. Jamani wanaume tutafuteni pesa.
Sio kulelewa kama anavyolelewa ndugu yetu Shakibu. Sasa mimi Juma Lokole namuelewa sana. Anampenda mno Zari, yani anampenda mno, sema tu anajizima data kuanza kumzungumzia eti mara Isidingo na mpenzi wake Zari. Wasema kwamba na unatamani uwe sehemu ya hiyo Isidingo Juma Lokole. Tunajua unaumia, unatamani Zari akujibu ili uweze kufurahia, lakini Zari ameshawafungia vioo familia nzima. Na ikiwezekana mkiendelea kumkela hata watoto hamuwezi kuwapata. Hizo ni fikra za huyu shabiki, anahisi hivyo, lakini kitu ambacho ni kwa asilimia chache sana kuweza kukubalika kwamba kwa sababu ya Juma Lokole mpaka watoto wetu tusiwaone. Kwa sababu huyu jamaa amepoa kama ugali ya jana, kaingia mjini juzi. Zari anajitahidi sana kumweka kwenye trending, lakini mwamba hawekeki, amepoa kweli kweli. Unasema huyu mwanaume sura yake ni mbovu kwa kweli. Mimi siwezi kuwa na mwanaume kama huyu. Yaani mimi na pesa zangu nikatafute mwanaume wa hivi, siwezi. Unasema kwamba hiyo Esebo Gerald Wafe imenikumbusha lile jeneza lilivyoanguka wakatoka mbio. Unasema mbona kama kijana hana furaha na Zari, au Zari ndo amemuoa jamani? Yaani kijana inaonekana kweli ana fake smile, ana tabasamu la uongo. Unasema kwamba hii ni pwagu na pwaguzi kwa kweli. Zari anajua anapenda vijana wadogo wadogo sana. Kwa sababu mimi nampenda huyu dada sana tu. Zari akishakupenda anakuweka public, no matter what, hajali mtasema nini. Unasema kwamba yana muda basi, ni swala la wiki tu watakuwa wameshatemana hawa watu. Mimi naliona penzi likiporomoka muda sio mrefu. Unasema kwamba wewe hunaga kazi ama ni kufuatia tu maisha ya watu kila siku. Juma Lokole tumesha kuchoka. Hata kama ni Isidingo ni za kwao, na wewe tafuta wa kwako ufanye naye Isidingo. Acha wivu, acha wivu na mwanamke. Juma, Juma, Juma nimekuita mara tatu. Achana na Zari wetu. Na wewe kama unaona ni vyepesi kufanya Isidingo, basi kafanye na wakwako. Mbona Esma humzungumzii wakati yeye yupo na Konde Boy? Tatizo lenu nyewe Wasafi mnapenda kuzungumzia maisha ya watu, ya kwenu yanawashinda. Kucha kutwa kufuatilia yasiyowahusu, mnanikera sana mimi, familia nzima. Sio wewe, si Diamond, si ndugu zenu wote, mnanikera sana. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui na maoni gani. Wewe comment hapo chini stop nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea mara kingine unagusa mara moja, maana hapo unakuwa turn on notification kila kupostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily.